Ni nini? Acha isifike hapo. Isifike hapo.
Huyu ndio ako na shida, si ndio? Huyu ndio
Isifike hapo. Asiwachane na yeye na si ulikuwanga tu na mambo from the start.
Bro, mimi nimefanya nini bana? Bro, ngera, ona bro. Bro, bro, unaniarrestia nini?
Achana na hiyo mambo kwanza. Haiko ifike hapo.
Unaniarrestia nini bro?
Ona.
Uongo. Unaniarrestia nini? Unaniarrest. Mimi nimefanya. Nimefanya nini? Ongea na bwana yako bwana.
Wewe ndio akuleta hii mambo.
Bro, nini nimefanya?
Babe.
Mimi nimefanya.
Anakataa.
Bro.
Una resist arrest.
Okay.
Si mama na kuresist amenishikia nini? Swali ndio hiyo.
Yes, exactly. Unaona sasa vile tunaongea hivi ndio
Eh.
Yes.
nafaa uongee na yeye.
Yes.
Sasa unaona?
Lakini mkivurutana vurutana hivi itakuletea shida.
Instead of involving all this,
Hapa.
Eh?
let's go solve hii mambo yote huko mbele.
Sasa mimi unanishikia nini?
Whatever you are doing already ni makosa.
Eh?
So,
Ya nini?
My friend,
Nimedu nini? Sasa mimi nimefanya nini?
Guys, ni nini sasa? Guy.
Si swali yangu ni nimefanya nini? Bro, sasa unanipeleka kwa gari ya nini? Hiyo ni gari yangu si yako.
Twende Haya, bana.
Hiyo ni gari yangu bro. Cheki.
gari ni yake.
Si unishike na unanipeleka kwa gari yako basi.
Ya nani?
Ah bro. Unataka kuniweka kwa gari yangu siwezi.
Ingia hapa.
Siingi hapo. Bro. Siingi.
Lakini surely babe, hizi ni nini?
Bro, sasa mimi unaniuliza nini? Unaniuliza sasa. Ona.
Dadi yako wapi? Huyu ni dadi. Thank you my people, mumeona dadi.
Inawezekanaje uko na mtoto kwa ofisi? Eh?
Ndio hii maneno.
Hata unge
Mimi niko na haki, mama yake hajui ati mtoto wako hapa.
Mzee, heshima yako saizi iliisha mzee, kusema ukweli.
Mzee nikuulize swali.
Unaenda kuiba mtoto wa nini sasa? Kuongea ukweli.
Mzee nikuulize, mzee ni mtoto anakujua kaa nani?
Hebu muulize.
Junior. Junior, huyu ni nani?
Buka.
Bas, nilikwambia
Baba yake.
Yes.
Alafu sikiza mzae,
yeah.
Eh.
wacha mimi niulize. Junior, babako wapi?
Do
Huyu ni nani?
Ndio.
Buka.
Huyu ni kuka.
Ndio.
Umekuja hapa juu ya nini?
Ndio ukweli julikana mzee, ulikuwa umeenda kuiba mtoto, si ndio? Ndio huyu mtoto sasa hapa. Niko na yeye na huwezi mchukua. Kama unataka kuchukua mchukue saa hizi tuone kama utambeba. Huwezi mbeba.
Hi guys, welcome to True K TV. Mara ya mwisho tuliimba we ni mzabibu, baba ni mkulima, mama ni Mmasai. Alafu matunda nayo ni sisi sasa. Tunaendelea kuangalia matunda tukiwa na Junior. Junior, dadi yako wapi? Huyu ni dadi. Thank you my people, mumeona dadi yako. Dadi yako ndani ya nyumba. Unaweza nipunguzia tu kasauti kidogo tena sababu tunaweza pata kameingia huku ndani kakose kunipea mambo mengine. Tumengoja mzee, mzee amesema kwa stairs. Hata aongelewi mzee ndio. Ingia mzee, ingia. Ingia.
Inawezekanaje uko na mtoto kwa ofisi? Eh?
Ndio hii maneno.
Hata unge
Mimi niko na haki, mama yake hajui ati mtoto wako hapa.
wewe unajua aje mzae? Si ungekaa tuongee kwanza.
Asante sana, lakini
Si niliwaambia pesa inarushanga mtu nini?
Karibu mzae.
Pesa inapea mtu kisirani. Hata salimia watu. Mimi hata sitaki salamu yako, niko na mtoto wangu hapa.
mimi sina mahasira, lakini inawezekanaje ukuje na mtoto kwa ofisi?
Hapana, lazima tu ajue ukweli mzee, heshima yako saizi iliisha mzee, kusema ukweli.
Mzae nikuulize swali.
Unaenda kuiba mtoto wa nini sasa? Kuongea ukweli.
Mzae nikuulize, mzae ni yangu maybe yako iko wapi? Mzae wewe ndio na shida. Naomba nikuulize. Mbona ulikuwa umeenda kuiba mtoto?
Mimi sijaenda kuiba mtoto.
Yes. Ulikuwa umeenda kuchukua mtoto.
Kama kawaida naendaga huko namchukua, tunaenda
Unaenda kutembea naye.
Hiyo ni kuiba, hakuna.
outing, tunatembea, alafu narudisha yeye.
Mtoto anakujua kaa nani?
Hebu muulize.
Junior. Junior, huyu ni nani?
Buka.
Bas, nilikwambia hii kitu.
Anakuita kuka.
Nilikwambia hii kitu, nilikwambia, eh? Huyu mtoto ni wangu.
Mzae, mzae mtoto anakuita kuka. How come?
Mimi nilikwambia mimi ni baba yake.
Niliwaambia hii kitu.
Wewe ni baba yake.
Baba yake.
Yes.
Alafu sikiza mzae, wacha mimi niulize.
Yeah.
Junior, babako wapi?
Do
Huyu ni nani?
Ndio.
Buka.
Huyu ni kuka.
Ndio.
Mzae tuambie tu kweli.
Mzee hapo huwezi jitetea.
Mzae tuambie tu.
Sasa hii maneno sitaki iendelee.
Mzee pesa. Mzee
Vile nitafanya, wacha niite watu yangu.
Unawaita nini mzee?
Wacha niite watu yangu.
Mzee, acha nikwambie pesa haiwezi kupeleka mahali.
Juu hatuwezi ongea tena juu ya huyu
Ah,
Mzae tu, kuongea mzae tunaweza.
mtoto.
Mzae kaa tu hapa tuongee. Unataka kuita watu wake wa nini? Watu wako unataka tuko kuita watu wakuje wafanye nini hapa?
Kuna kitu nawaitia.
Ehe.
Kuna kitu
unawaitia nini?
Unawaitia nini? Ama waanze kuleta vita kwa ofisi?
nawaitia. Unajua nilikuwa hapana, hatupiganii ofisi.
Kitoo nilikuambia hii kitu.
Nilikuwa na kazi ingine hapa. So nataka
Mzee chama, mzee chafunga hii kesi.
Au watu wanakuja kufanya nini hapa? Wewe ongea, mbona ulikuwa umeenda kuiba mtoto? Bro, ongelesha nini?
Chafunga kesi.
Mzae kaa hapa muongelesha nini na ama nitakaa hapa ndo sasa kusikue na kitu.
Chafunga kesi. Mzee.
hatupigani na hatuongeani kwa ubaya.
Ehe. Mhm.
Ameleta mtoto hapa kufanya nini?
Yeye amesema wewe ulikuwa umeenda kuchukua mtoto. Sasa anataka ukuje umchukulie hapa venye ulikuwa umeenda kumchukua.
Yes.
Mzae, ni ukweli ulikuwa umeenda kuiba mtoto?
Mimi sijaenda kuchukua mtoto.
Akisema wewe ni babake, mzee akisema ni babake nakupea mtoto.
Kila siku nikienda huko natoa yeye nje, tunatembea alafu namrudisha.
Akisema wewe ni babake nakupea.
Hmm?
Kitoo mtu ametoka majuu juzi.
Inawezekanaje huyu amekuja naye hapa?
Aya, juzi mlikuwa na huyu huko, si ndio?
Nilimkuta huko.
Wewe ulimkuta huko. Mhm.
Hatukuongelezana.
Mhm.
Nikasalimia hao kina mama yake, mimi nikaenda.
Mhm. Lakini nani anaongea ukweli hapa?
Sikuchukua mtoto.
Bro, what happened?
Nani ako na mtoto?
Eleza wewe uko na mtoto hatukatai, but ni ukweli mzee alikuwa ameenda.
Kitoo. Mr.
Mhm.
Kitoo, ilikuwa hivi. Mimi nilidungiwa tu simu nikaambiwa ule mzee mlikuwa na yeye anaenda kuchukua mtoto.
Mhm.
So nilikuwa nishaambiwa mapema huyu mzee anaenda kufanya, anaenda kuiba mtoto.
Mhm.
Na instead anachukua mtoto, aende ape mtoto vitu ndo mtoto akuwe ni wake, hakuna siwezi kubali hiyo maneno.
Mhm.
Kabidi nimeenda kwanza nikachukua mtoto.
Mhm.
Mama yake hajui mahali mtoto wako.
Mhm. Mzee, venye ulikuwa huko mlikuwa na nani? Tunaweza pigia mamake simu saa hii tumuulize mama ya mtoto. Alikuwa amejua ulikuwa umeenda kuchukua mtoto?
Alikuwa amejua.
Mhm.
So nikitoka ndio nikakutana na huyu.
Mzee, nikipigia mamake saa hii atasema ni ukweli. Mama huyu mtoto atasema ni ukweli.
Atasema ni ukweli.
Juu mimi naweza mpigia saa hii juu namba ya Ana haikuwa inaingia, but saa hii hebu nione.
Alijua ni
Atasema ukweli.
hata nashindwa sana kama anajua ati mtoto wako kwa ofisi hapa saa hii.
Ana ajui. But na ni ukweli, na ni ukweli ndugu yangu.
Sidhani kama anajua.
Ana anajua kuwa mtoto ako hapa.
Ana ajui, ana anajua mimi niko na mtoto lakini hajui mahali tuko.
Imeingia. Hebu nione tu penye Ana ataongea. Juu mambo inaendelea hapa, mzee unasema huko umeenda kuiba mtoto, huyu anasema alikupata huko ukienda kuchukua mtoto, sijui mambo, sijaelewa mambo inaendelea aje hapa. Mzee, hii mambo mnafanya, mmesema hata Hana hajui. Let me confirm from Anna. Nione nyinyi mnaenda kupigania huko mmechukua mtoto Ana akijua. Juu kila mtu anaongea mambo yake.
Halo?
Hello, habari Ann.
Poa sana.
Ni Kitoo nakupigia simu. Najua unanichukia lakini ni Kitoo.
Ati nani? Oh, ule mmoja.
Kitoo mmoja.
Niambie.
Ningependa kuuliza.
Kumetokea nini leo?
Niko tu na maswali kidogo. Junior ako wapi?
Nani?
Junior. Junior ako wapi?
Sasa sikiza sasa. Nikawaambia vizuri msikuwe mnamnini hizo vitu zenyu.
Mhm.
Oh, kuna story umesikia?
Kuna mzee alikuja hapa akasema mtoto ni wake. Nikakutafuta kwa simu nikakukosa. So saa hizi
Unajua as we speak sahii nimetoka police station.
nini iko hapo katikati?
Unajua hata sijui ni kwa by the way, Sami. Imagine Sami ako na guts za kuja kwangu na kuchukua mtoto wangu.
Mhm.
Na naenda na yeye.
Sasa mimi sijui wewe mlisema mtoto ni wa Samii sijui nini. Aya, na mzae kuna mzae yako hapa?
Mzae mgani?
Mtoto ni wa nani?
Ni wangu.
Aya, mzae kama mzae yako hapa, ongea na mzae. Mimi nijue ukweli.
Mzae mgani?
Huyu mzee bwana yako muulize.
Anaitwa nani kwanza?
Halo.
Mimi niko na stress sana za mtoto wangu. Mimi sitaki kujua na stories zingine. Kama mnanisaidia nipate mtoto wangu ni sawa.
Halo Ann.
Aya, sasa tuko kwa ofisi, tuko kwa ofisi.
Sasa juu mko kwa ofisi hiyo mimi nihusu.
Aya, sasa unasema wamekuja kuiba mtoto Ana. Ana unaongea.
Alikuja kuiba mtoto wangu bila ruhusa yangu, ajui anatafutwa by the way, nishamrecord by the way.
Wewe kuna difference ya kuiba mtoto na kuchukua mtoto, sawa?
Ni nani wewe anaongea kwanza?
Kwani hujui hata mabwana zako?
Mabwana za nani?
Ana kuna sikia.
Wewe unao usinianze by the way, niko na stress mingi sana.
Aya, ongea na, ni bwana yako Samii, hata hawajui.
Kuna difference ya kuiba na kuchukua mtoto.
Hebu ongea mbio mbio kama ni kuongea, niko na shughuli mingi sana za kufanya. Ni nani huyo?
Unasikia ndio ongea ongea.
Si ni Samii Sam.
Wewe Ana, hata uende kwa police station, sikia.
Sikiza na usikize vizuri. Sikiza na usikize. Nakwambia usikize na usikize vizuri wewe mbaba.
Hata uende kwa police station, I don't care, sawa?
Wewe mbaba nakwambia usikize na usikize vizuri.
Kuna difference ya kuiba na kuchukua mtoto.
Mtoto wangu utarudisha. Umesikia?
Hiyo ni yako.
Mtoto wangu utarudisha. Kama sivyo tunapelekana hadi mbele.
Namrudisha after DNA. Namrudisha after DNA.
Nakwambia tutapelekana hadi mbele.
Namrudisha after DNA.
Mtoto wangu unarudisha.
Mtoto wangu utarudisha Sam.
Na after DNA si saizi.
Sam na hey.
Okay, so Ana, unajaribu kumaanisha alikuja tu akachukua mtoto?
Kama ako na nguvu, kama ako na nguvu akuja amchukue hapa pia yeye.
Imagine mimi nimeacha mtoto wangu kwa nyumba na mfanyikazi, nimeenda job. Na nasikia nikiwa job simu ikipigwa ati mtoto wangu amechukuliwa. Amechukuliwa na nani? Na Sam. Mjinga yeye hata hana adabu, anakuja kuchukua mtoto wangu. Kwani hana akili? Nikwambia.
Bro, hapa nani anaongea ukweli katikati yenu?
Mimi ndio naongea ukweli.
Mtoto.
Juu
Mzee, hakuna ukweli unaongea. Mzee, hakuna ukweli unaongea hapa. Ndio mtoto hapa. Mzee mwenyewe anakuita kukaa. Mtoto mwenyewe anakuita kukaa.
kwanza vile umefanya kuchukua mtoto bila mama yake kujua, hiyo ni mbaya sana.
Na wewe pia ulikuwa unachukua mamake akijua.
Nachukua mzee anachukua
Mimi nilikuwa naenda nachukua nampeleka nje, tunarudi na mama yake anajua.
Hata huyu anasema anafanyanga hivyo. Si unasema anasema pia anaendanga na mchukua anarudi.
huyu mtoto mzee ananijua.
Lakini leo ani amesema hajaonana na huyu na hajajua mtoto wako wapi, na hiyo ni mbaya sana kumleta mpaka kwa ofisi.
Mzee huyu mtoto ananijua vizuri. Lazima ukweli ujulikane mzee. Sawa.
Sasa wewe unataka ukae na huyu mtoto hadi DNA ifanyike.
Hadi wakati dunia ishe. Sawa.
Aya, sasa hapa mnataka aje? Wewe umekuja mzee ndio huyu. Mnataka aje? Do you want?
Fanya hivi, ita Clinton akuja hapa to clarify mimi na Clinton. To agree. Are we going for the DNA? Yes, done.
Mzai, simu ni yangu mzai.
Nikakasirika na kasirika, nataka kwenda kupiga simu yangu,
Sasa unataka kwenda na simu yangu hapo ukikasirika.
Ndio hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo mzai.
Ni pesa.
Wewe director, hii nimeishiwa na credit na wewe ndio umekuwa unapiga.
Mzee, ni pesa nafanya hivi.
Sijui kama yako iko na credit.
pole yangu iko hapa.
Director iko na credit? Eh? Director wangu ananga credit. Sasa kitu tutafanya, tutaita Clinton. Sijui mtaenda muangalie hapa ama ni nini yangu inasumbua haitoi do. Sijui nita call Clinton tuone venye itakuwa. Si ni ukweli?
Sawa sawa.
Nita call Clinton na acha niangalie kama naweza mpata saa hii.
Clinton anafaa kuja hapa at least to agree mimi na Clinton.
Ya, hii mambo better tujue ukweli saa hii. We better tujue ukweli.
Hata ni poa. Watu saizi wanajua. Audience inajua mimi ndio babake, huyu ndio kuka yake. Clinton atakuwa nani sasa? Akimuita babake sawa.
Hii mambo yenu ni mingi sana. Director, niko nifahamie pale kama nini. Sababu sisi mziko huko hazina.
Mzee kitakuramba.
Sasa tuone vile itakuwa. Mnanichezea sana.
Kitakuramba.
Wacha mimi nipigie afande simu Clinton akuje tujue mambo, si ndio mzee?
Hiyo ni mzuri.
Hello.
Yes, Kito.
Ni aje bro?
Salama sana.
Siku hizi nimeenda kusumbua ndili ukajua tu namba yangu na jina yangu kabisa.
Haina shida, haina shida.
Bro, mimi ukiwa nikikupigia simu either we talk or I need to see you. So niko kwa ofisi na tuko na mtoto hapa.
Eh?
Kuna mtoto Junior ako kwa ofisi na nilikuwa nataka kukuona kidogo juu kuna mambo inaendelea kujipuka na mtoto ako hapa. Sijui kama ungekuja ufike tumalize hii kesi mara moja.
What do you mean that Junior ako kwa ofisi?
Hata unaweza ongea na yeye tuone, sijui kama ataitika. Sasa
Ah, that's not necessary.
mambo.
Poa.
Ya, ongea na yeye muite tuone.
Hello.
Eh?
Mambo?
Poa.
Achu, uko wapi hapo?
Haya, sasa ni baba anakuja, sawa? Sasa tuko kwa ofisi hapa hivi, sijui kama ungefika kidogo tuone kama tunaweza sort hii mambo.
Ah, okay. Niko gym kidogo. Wacha nimalize session alafu nikuje.
Unaweza tu kuja ukitokea gym hivyo, hata usiende kwa nyumba sababu tuko hapa na mzee, tuko na Junior, tuko na Sami. Na kuna mambo yenye haiendelei vizuri.
Ni sawa, ni sawa.
So I think ukiwa hapo unaweza tusaidia kama wewe sasa.
Sawa, sawa. Wacha nimalize session alafu nikuje.
Okay, ndugu yangu nimeshukuru jua huwa una show up na nilijua haungekataa kufika. Mimi nimesema asante ndugu yangu.
Sawa, ni sawa, haina neno.
Okay, nashukuru, asante. Sasa watu wangu tufanyaje?
Wacha tumngoje akuje.
Lakini mzee, mimi pia mimi niko mimi mzee naweza kublame.
Naye
How can you go there unataka kuiba mtoto? Na mzae ulikuwa hapa ukisema vizuri wewe mzae ulikuwa hapa ukisema hutaki mambo ya
Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali.
mimi nilikwambia hivi, naendaga huko nachukua mtoto na idhini
DNA.
Hakuna kitu kama hiyo.
ya mama yake,
Idhini ya mama yake.
Hakuna kitu kama hiyo.
tunaenda nje, tunatembea, anarudi.
Mama yake pia mwenyewe alikuwa anakushuku wewe. Wewe unasema ni kama hata hamjui.
Sasa siku ile nilikutana na huyu huko, Sikuwa naenda kuchukua mtoto, nilikuwa napitia tu niwaambie hai, alafu niende vyangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Aya, na wewe
Nilikuwa nishachapiwa, nikaambiwa mzee anakuja hapo na gari abebe mtoto. Mimi nilienda nikapata msichana kazi ndio wako. Na nikachukua msichana juu nikachukua mtoto juu anajua mimi na mtoto kwa kimoja. Kwa hivyo hata angenikataza kuchukua mtoto.
Mamaka amemruhusu ukienda unaweza mchukua
Eh, anajua mimi nakuwa na mtoto kila wakati. Eh. So mimi nikachukua mtoto nikaenda naye.
Na wewe mzae?
Eh, hata sijui kama msichana kazi anamjua eh.
Saa hii umekuja naye kwa nini na mama yake
Yeye amekuja aya, sema umekuja hapa juu ya nini?
Ndio ukweli julikane. Ndio ukweli julikane mzee, ulikuwa umeenda kuiba mtoto, si ndio? Ndio huyu mtoto sasa hapa. Niko na yeye na huwezi mchukua. Kama unataka kuchukua mchukue saa hizi tuone kama utambeba. Huwezi mbeba. Ndio huyu.
Mimi huyu mtoto nitabeba. Nirudishe kwa mama yake, narudisha yeye kwa mama yake, hiyo mengine ifuate.
Ako na babake saa hizi. Ako na babake saa hizi.
Hiyo mengine ifuate.
Ako na babake saa hizi. Kuna
Kuna kitu ya kuongea kuambia watu pale kwa kamera? Mzee, kuna kitu ya kuambia watu pale?
Mimi sina maneno.
Kuna maneno ya kuambia watu. Uko na kitu ya kuambia watu pale kwa kamera?
Mi watu bado mnaendelea kuona. I'm still winning this thing. Acha nikuweke baba.
Mtoto ni wako.
Yes. Na ndio huyu hapa niko na yeye.
Mzae, mimi niko tu hapa, mimi husikia maneno. Watu wanapenda udaku. Udaku bado inakuja. Fikeni tu pale. Kama hauja subscribe, subscribe. This is the only channel yenye tunafuatilianga hata kama ukiwa chini ya bed, tunakutoa. Ukiwa wapi tunakutoa. Tupendi kucheza na watu sisi. Mimi nimesema thank you my people, na tumefikia mwisho tukingoja afanda afike tuone mtoto.
Hiyo ni game. Cheza game.
Kwanza hapa hivi kura zishaanguka hapa. Huyu ni kuka na huyu ni baba. Wacha huyu mwingine afike tuone naye ataitwa nani, sababu sisi hata pia mtoto anaweza tusaidia kujua baba before watu waingie DNA.
Acheza.
Mimi sina lingine, sina lingine, nimefikia mwisho au tamati wa wakati huo tukingoja Clinton afike.
Hii ni game, si cartoon. Nikuweke cartoon.
Mimi nimesema asanteni sana na tupatane akifika. Thank you. Bye bye.
Ndeka.